Kile ambacho tu ninakuomba ni uweze kushika simu yako, uweze kugawana mahubiri haya, uweze kualika yule ambao unaona hajafika kanisani, na utabarikiwa na Bwana atawatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Ukimaliza utafungua kwenye kitabu cha Isaya, mlango wake ni wa 33, tutasoma mstari wa kwanza. Tunazidi kutiana nguvu na tunazidi kuambiana ukweli na tunazidi kuhubiri injili ambayo ina misingi na tunazidi kutenda kusema ya kwamba tutirathira bali tutashinda kwa utukufu na uwezo wa Bwana. Nitwageithania muriega. Wale Waluya amalai Wakamba muyaseo, Bwana asifiwe sana. Watu wa Nyeri wake hawa ine wake hawa kana wake maitu. Bwana asifiwe. Yes, nataka mtu ataandika Isaya 33 mstari wa kwanza. Wale tuko nao YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi na Yesu tu marafiki sana. Nachukia dhambi, napenda sana utakatifu. Praise the Lord. Asanteni sana. Kama umeshare, tuendelee sasa kuhubiri Injili. Umefika pale Isaya 33 mstari wa kwanza. Maandiko inasema, ole wako uharibuye ila haukuharibiwa. Tuandamane vizuri. Siku ya leo tumepoteza MP wa hapa Kiambaa, mzee mzuri sana anaitwa Koinange, na waliothibitisha walisema ya kwamba ni COVID-19 imembeba. Na nilipokuwa nayawaza yale maneno na kuwaza dunia tunayoiishi, maskini na tajiri tumetosanishwa na kitu kimoja kinaitwa ugonjwa. Kila mmoja wetu ako na barakoa, na si hapa Kenya, ni dunia yote. Nikafikiri ya kwamba ugonjwa huu umetusumbua sana na umesumbua dunia yote kwa kijumla. Na nilipokuwa ninasoma Biblia katika Isaya 33 mstari wa kwanza, Roho wa Bwana akanijulisha kitu kimoja, na nikaelekezwa katika Biblia mahali ambapo maandiko inasema hivi ya kwamba kila kitu na majira yake, ama kila jambo na wakati wake. Wakati huu katika Kenya hii, kuna video nilikuwa nimeweka katika ukurasa wangu wa Facebook, na nikasema ya kwamba katika taifa la Kenya hatutafika mahali ya kuzika watu wengine bila hata majeneza sababu ya ukosefu wa pesa. Watu wetu hawatazikwa na serikali katika kaburi za pamoja. Ni kwa sababu ugonjwa huu unaotufinya na shida zote na matatizo yote ni kwa wakati huu. Na maandiko haya ninayosoma siku ya leo, nataka uyashike kibinafsi, ya kunenee na ujitabirie na ujue ya kwamba mambo haya tunapoyanena, kuna siku ambayo tutasimama hapa kusherehekea matendo ya Bwana, kusherehekea utukufu wake, kusherehekea baraka zake. Praise the name of the Lord. Maana maandiko inasema ya kwamba ole wako. Jambo la kwanza ni ole wako. Kwa hivyo magonjwa haya kulingana na ufunuo Mungu anaonipea ni ya kwamba ni ole wako magonjwa, kwa sababu siku zako zimeharibiwa, zimehesabiwa. Ole wako shida hii inayosumbua watu wa Mungu, sababu siku zako zimehesabiwa. Matatizo yote unayoyapita yamehesabiwa, na kuna siku yataisha na kurudi nyuma yetu. Maangamizi hayatatuangamiza milele, machozi hatutayalia milele, Hatutaomboleza milele wapendwa. Kunaye Bwana aliye mbinguni ambaye amekalia kiti cha enzi, aliye na nguvu na mamlaka, na niye anatuambia ya kwamba shida na matatizo yote ambayo imezoea kuharibu watu wa Mungu, kuna siku inafika pia nayo ikaharibiwa. Sema amen. Kila mtu ambaye amesimama hapa, unajua shida ya kwenu nyumbani, unaielewa. Kuna wengine wanasumbuliwa na shida ya uchawi. Kuna uchawi umejaa katika kijiji cha kwenu. Hakuna mtu hata mmoja wa kwenu anaweza jifaidi. Watoto wanasoma, wanageuka kuwa ni kana kwamba hawajielewi. Unajaribu kufanya jambo linashindikana. Mpaka ulijaribu kujenga kanyumba karumu mbili, umeshindwa kuweka dirisha na mlango, kwa sababu kuna maroho ambayo yamezoea kuteka baraka nyara, kuteka nyota yako nyara, na kusema ya kwamba hauendelei, hautaweza. Kuna kapepo kanasimama na kanasema hapa sitoki na hapa sing'oki. Nataka nikwambie nikiwa chini ya uwepo, nataka nikwambie nikiwa chini ya utukufu, kuna siku za kila jambo. Wewe ambaye ole wako uharibuye ila haukuharibiwa. Tumezoea kutendwa mambo mabaya. Praise the name of the Lord. Na wenye kututenda mambo mabaya, hakuna siku hata moja walipotendwa mabaya wanaona ni kana kwamba wameshinda. Wachawi, watu wenye kiburi, watu wenye wivu, watu wenye tamaa, watu wenye kunena ovyo, wenye kututenda mambo mabaya, wana walk freely. Kuna mama moja tuliongea na yeye, ananiambia anashindwa ni dunia gani tunaishi. Mtoto wake alibakwa na mwenye kumbaka anazunguka barabarani freely, lakini aliharibu maisha ya mtoto wake. Nikamwambia wacha nikwambie kitu kimoja. Mwenye kubaka anaweza kuwa na pesa na ashikwe na apeleke polisi na atoe hongo, maana pesa ndiyo Mungu wa dunia hii kulingana na walio na pesa. Praise the Lord. Haya, kuna mtu anasema ati anioni, anaona giza. Sionekani? Bwana asifiwe. Nikaambia huyo mama, hata kana kwamba huyo mtu anatembea barabarani, ana walk freely, anaenda akijigamba, aliweza kulinga, aliweza kutenda, akawekwa gerezani akatolewa. Wacha nikwambie, kuna Mungu ambaye huwezi ukamhonga. Kuna Mungu ambaye hauwezi ukamhonga. Na ni yeye anasema ya kwamba wewe uharibie na wewe haukuharibiwa, usifikiri ya kwamba una bahati. Wewe ugonjwa wa kansa unaendelea kunyanyasa wapendwa wetu, unazidi kuwaweka chini ya mchanga. Wacha nikwambie, siku yako ya kuharibiwa pia wewe inafika. Kwa hivyo kama uko hapo na wewe unajua ya kwamba kuna jambo ulitenda na unaona ni kana kwamba umenawiri sana, chunga sana lile jambo wakati wa ghadhabu ya Mungu lisije likashuka. Atukuzwe Bwana. Grace Kim, are you getting? Siku moja tulikuwa tunaomba na mtu fulani alinyang'anywa shamba na mtu mmoja wa Mungu. Na alipotoka Uarabuni akakuja akamuuliza, Pastor, nilikuamini sana uninunulie shamba, nikakutumia pesa na nimekuja unionyeshe shamba yangu liko wapi. Akazungushwa 600,000 akanyang'anywa. Yule dada akakuja mbele zangu akiwa na majonzi mengi sana. Nikamwambia kile ambacho ninaamini, jasho yako haitapotelea bure. Tukaomba, tukalilia Bwana, tukamuita Mwokozi, tukafunga on Wednesdays. I remember very well. Tukafunga on Wednesday. Let me tell you, siku moja yule pastor alienda katika conference ya wachungaji, na yule mnenaji alikuwa ananena akasema ya kwamba kama wewe unajua uko hapa na wewe ni mchungaji na kuna mtu umenyang'anya mali yake, Roho wa Bwana ana manuguniko.
Roho wa Bwana ana manunguniko. Kama hautakuwa umerudisha mali ya wenyewe within 7 days, utaona vile Mungu atafanya. Sasa ni huyu pastor alikuwa anatoa ripoti. Siku 7 zikaisha. Ni vizuri kunakili na kusikiliza sauti ya Bwana. Hata kana kwamba dunia imejichanganya na wachungaji wamejichanganya, kuna watu wa ukweli wanaosikiliza sauti ya Mungu. Mtoto wake, mtoto wa yule pastor, alifanya accident na ile gari ilikuwa ni gari ya 7 seater. Walikuwa watu 7 na alikuwa kiti ya katikati. Wale wengine wote hata alama, hakuna alama walipata. Praise the name of the Lord. Lakini yeye alifariki papo hapo. Akaendelea kuignore. Kumbe amesahau mpaka vile kulisemekana. Praise the name of the Lord. Within the other 7 days, mke wake walikuwa wanaenda Odhoni kutoa mahari. Walikuwa wanaenda na gari ya Nissan 14 seaters. Lakini sababu ya COVID walikuwa wanabeba watu ambao si 14. Hiyo gari ilibiringika na huku kwa majani, hii barabara ya Ndumberi utokee Limuru. Wale wengine wote hawakupata shida. Mke wake alivunjika mikono miwili na miguu miwili. Wacha nikwambie. Akaita wachungaji. Akawaambia, nataka muniombee kwa sababu naona kuna jambo ambalo haliendi sawa katika familia yangu. Mchungaji mmoja akamwambia, kuna msemo ulisemekana na askofu wakati tulipokuwa katika conference ya wachungaji, ya kwamba kana kwamba kuna mtu amekula mali ya watu alipe. Jichunguze mtu wa Mungu. Let me tell you. Alipigia yule dada simu. Yule dada akanipigia simu. Tukakutana hapa Equity Bank Kiambu. Tukakutana hapa Equity Bank Kiambu. Akafanya transaction ya 600,050. Alimwambia nimekuongezea mpaka 50,000 sababu ya kukutumia vibaya, sababu ya kutenda mambo ambayo nilikufanyia, naomba unisamehe. Nami nikamwambia ya kwamba sababu umelipwa pesa zako, msamehe mtumishi wa Mungu, na mkikutana naye barabarani mwambie Bwana asifiwe, tunaelekea mbinguni, maana unaposamehewa hauweki mambo kwenye moyo. Nilikuwa nakupatia hiyo hadithi ndiposa nikutie nguvu kwa neno ambalo nalihubiri siku ya leo, ya kwamba unaweza kuwa siku ya leo unatembea barabarani unajiona uko sawa, umenyanyasa watu, uliwatenda mambo mabaya. Biblia inasema siku yako inafika, mabaya uliowafanyia watu hata wewe kuna siku utayaonja. Kile ambacho nitakwambia, usikome kuomba. Usikome kuomba na usione kana kwamba Mungu amekawia sana. Endelea kupiga magoti, endelea kumuita Bwana. Anasema ole wako wewe uharibuye. In other word, wewe ambaye umezoea kuwatesa wengine, wewe ambaye umezoea kuwatenda mabaya, wewe ambaye umezoea kutenda mambo yasiyofaa, na unaona kwa akili na mawazo yako ni kana kwamba umenawiri sana, ni kana kwamba unaendelea sana. Kuna siku moja inashuka, machozi ya wale wengine utayalia, maana yule ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye ni wa utakatifu na ni Mungu wa baraka na ni Mungu wa utukufu. Mimi nimejionea na macho. I have seen with my eyes. Nimejionea. Simama na utakatifu. Mulilie Bwana. Endelea kumwambia Bwana, hii ilikuwa ni jasho yangu. Nakwambia, kama unataka kuwa Mkristo mkamilifu, chukua mali ya watu na urudishe. Mimi huwa nafurahi sana wakati nahubiri hapa. Naweza kusimama hapa na kuhubiri, hakuna mtu anaweza toka barabarani aseme pastor ulininyang'anya, pastor ulinifanyia, ulinitendea, ulifanya nini. Ni vizuri uwe barua ambayo inasomeka. Atukuzwe Mwokozi. Ni vizuri uwe barua ambayo ni barua wale wengine wanasoma barua hiyo. Anasema ya kwamba utendaye hila Wala haukutendewa hila. Wewe utendaye hila na hukutendewa hila, unafikiria kwamba ni bahati ulikula. Hakuna kitu inaitwa bahati in the kingdom of God. Tunaabudu Mungu ambaye ni Mungu wa kulipishia kizazi, anayetulipishia madeni, anayeamurisha malaika, tembea sasa mkalipishe madeni. Na nakwambia kutoka alipe hizo pesa, masaibu yalikwama kwake, masaibu yalisimama kwake. Kuna shida zingine tunapitia na kumbe kuna watu wanapiga nduru. Ikafika wakati wetu wa kupiga nduru pasipo ufahamu. Am I talking? Ni vizuri kujichunguza kwa sababu uliokoka. Ni vizuri kujichunguza, na unajichunguza nyayo zako na mienendo yako na mambo unayoyafanya, isije ikawa kuna shida na matatizo. Kuna wakati tunapita katika mambo magumu, tunatekelezwa katika habari ambazo hatuwezi tukajinakiri na kutitoa ndani yake. Tunatoa fungu, tunatoa sadaka, tunaombewa, tunaomba kila wakati, tunajituma katika kufunga, kula na kunywa, lakini bado mambo hayabadiliki. Ni vizuri kila mara na kila wakati kujichunguza. Je, katikati haya mambo niyatendayo na katikati haya mambo ninayoyafanya, kuna mtu ambaye pengine alilia mahali sababu yangu? Sifikiria kwamba mtu mzima anapolia machozi, we ogopa hiyo, hata mke wako. Ukiona mke wako kwa nyumba unamgonga kofi anaanza kulia, ogopa sana machozi ya mtu mzima. Mimi naogopa sana kuriria mundu mugima, nĩ ndĩtigĩrĩte mũno. No angarĩirwo nĩ roho wa Ngai arĩre, no nĩ ndĩtigĩrĩte mũno kũrĩria mũndũ, nĩ ndĩtigĩrĩte, naogopa sana ati mũndũ it is dangerous. Mukono Teresa, unaketi chini unaanza kulia, mtu akikuuliza unalia kwa nini? Ũrecia mũndũ mũgima no erĩrie ta mwana. Mũndũ mũgima arĩraga nĩ ruo agereirio. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ruo rũu mũndũ ũcio agereirio rĩ, rĩrĩa ũkarũgerera rĩ na rũgoka rwĩ maita merĩ rĩ, ũkaigua atĩa? Utahisi namna gani wakati ule uchungu ulipopitisha wengine utakaopita? Mpendwa, wacha nikutayarishe na nikwambia kwamba ulitendea wengine hila na hukuulizwa, ukaona ni kana kwamba umeipata bahati mno. Hakuna bahati uliyoipata, ni siku yako haijaingia, machozi yako yaanze kudondoka. Na ndiposa naambia watu hivi, mambo mengine yanatendeka katika taifa la Kenya, wapendwa, mambo mengine yanapotendeka katika taifa hili la Kenya tunapoishi, unasikia mtu fulani amekufa, badala ya watu walio wanashangilia. Jichunguze, tujichunguze, kuanzia kule kwa viongozi wa taifa, kuanzia kwa viongozi wa makanisa, kuanzia kwa viongozi wa vijiji, kuanzia kwa washirika, kuanzia kwa watu wote ambao wametuzunguka. Ni vizuri tuanze kujichunguza. Je, siku ya kutendwa hila inapofika itakuwa namna gani? Si unajua ni vizuri kuwa Mkristo ambao una mwelekeo. Martin Gatia, ni vizuri unapookoka uwe Mkristo ambaye una mwelekeo. Esiwambo, uwe Mkristo ambaye una mwelekeo. Marian, uwe mtu ambaye utakaposimama mbele ya watu hakuna hukumu itakapotolewa juu yako. Kande na mundu ndina gathirĩ gake haha. He mundu ũngĩnjukĩra gathirĩ gake. Kuna mtu ako hapa anaweza sema, pastor, una deni yangu, nilikukopesa pesa hukunilipa. Niyo korwo ndiĩ nĩ kũhoya hoya. Mimi naomba huu hadharani, siogopi. Na siombi ya kukura. Ona cia kũrĩa ndingĩtigĩra, ngũgũkorwo hau ngwĩre, warĩmi mwaragania my sister. Gũkũ nĩ gũkũrarĩrwo. Grace Kim, niĩ gwakwa gũtikũrarĩrwo wĩna mbia. Nĩ ngũgũkora ngwĩre Grace Kim mwana witũ. Hope ni ekũrarĩra mena Genesis. Tutarara njaa. Iko haja gani? Iko haja gani ya ungoje siku ya kilio na machozi, siku ya ghadhabu na kulipishwa? Maana ni Biblia inasema, ngoja, hatutafika katika huyo mstari, tutafika tu saa hii, utashangaa ya kwamba there are a lot of people they are walking freely. Wanasema sisi tumeshinda. Nilikafanya, nilikapokonya pesa, nilikapokonya mke, nilikapokonya watoto, nilikapokonya mambo, nilikaendea kichini chini. Wewe wacha nikuonye, kuna siku ya hatari ambayo hushuka, na hiyo ndiyo maisha tunaishi. Hiyo ndiyo maisha tunaishi. Watu hawaogopi because Kile ambacho kinafanyanga Mungu awapatie hiyo duration ni sababu aangalie kama watatubu, kama watarudi. Amen. Katika hali yao wajihukumu kimawazo, waone ya kwamba kuna mahali walikosea. Kuna mtu mmoja alinyang'anya watu pesa sana hii na mashamba, sijui na sako ingine, sijui ilikuwa inaitwa namna gani, sikumbuki. Watu Ulaya mzima wanalia machozi, watu Qatar wanalia, watu Saudi Arabia wanalia. Usifikirie hiyo machozi ni mchezo. Ndukanecirie kiriro kiu, ndukanakenere rĩrĩa wonaga andũ makĩrĩra makĩgwetaga rĩtwa rĩaku. Ngai ni ũgwati mũnene mbere ya Ngai, ni hatari kubwa mbele za Bwana. Hao wenye huwa unawakopesha wanakosa kulipa. Hebu sikiliza nikwambie, siku watakulipa hakuna mtu ataambia wakulipe. Mimi nakwambia hivi, niulize, nitakwambia. Nimekaa na watu, nimejionea yale matendo yanatendeka. Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema mtu asiyefanya kazi na asile. Hauwezi ukakopesha mtu pesa akataina. We, mi kuna siku nimelipa pesa mingi sana. Nimesaini mtu loan. Nimesaini mahali. Acha niwaambiange story. Nimelipa. Mke wangu ameenda amesaini loan mahali. Nimepata nyumba mpaka kiti haina. Unajua nyinyi hamugunduangi mambo ingine. Kuna wakati tulikuwa tunahubiri, mnaona ninakalia kiti ya papo. All of a sudden ikakuwa ya brown. Kumbe haujui venye kunaenda. Umesaini mtu loan. Wameingia kwa nyumba. Mke wangu alikuwa anasema huu ni Mkristo, mwingine ni pastor. Unapata nyumba yako imefyonzwa mpaka televisheni. Watoto wanakaa chini. Hey, dunia hii na wewe unapotea. Unafikiri ya kwamba mtumishi wa Mungu kama mimi nitasimama niambie Mungu mubariki na watoto wangu wanakalia tene? Eh? Hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, hauwezi ukapata amani. Maandiko inasema hivi, ni Biblia tunasoma, usiseme pastor anatoa vitu vyake kwa kichwa. Inasema hivi, hebu sikiliza. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa. Utakapokwisha kuharibu ndoa za watu, utakapomaliza kuharibu watoto wa watu, wewe unangoja msichana wa mtu atoe matiti. Uko na bibi, unaenda unalala na yeye. Utakapomaliza kulala na yeye na ufunge trouser na utembee barabarani useme mimi I am a more than a conqueror, ndiaga tulia twithi twithi. Wacha nikwambie, siku hiyo utakapomaliza kuharibu, maandiko imesema utaharibiwa. Am I the one who have written the Bible? Aha. Ni mimi nimeandika Biblia kweli wapendwa? Yule ambaye ako nayo hebu aweke huo mstari. Utakapomaliza kuhubiri na uchukue gondoro lako na ulale na useme ya kwamba leo nilikuwa nimenyakua kasichana ka miaka 13, ka miaka 17, ka miaka 18. Kumbuka una watoto. Kile ambacho ulipitishia yule mtoto, hii ni dunia. Kabla ya uwekwe kwenye kaburi, utapita kwenye lile janga. There is God in heaven. Najua watu wengi hawatanipenda hapo. Wewe ambaye unaendelea kuharibu ndoa za watu, unachukua mke wa mtu. Sikiliza nikwambie, I know you will not love me. Hautanipenda. Hata kuna wengine wataleft kanisa saa hii. Wasisikilize hapo. Umeweka mke wa mtu mahali. Umeweka mume wa mtu mahali. Ile siku itafika uolewe, hata wako watachukuliwa. Yale machungu, mama anapolia, mzee anapolia, utayalia wewe, kwa sababu ni Biblia imeandikwa. Mimi ile injili ya mbembelezo sitaki. Injili ya kukudanganya sitaki. Nataka ukatishe hiyo tabia ambayo umeianza saa hii. Lazima uianze, uiache. Mimi nakwambia, I don't need a lot of followers. Mimi sihitaji watu 500 hata ndio wananiangalia hapo. Wakupeleka wapi 500? Si nikuwe tu na watu 30 watakaobadilika na kutenda vile Bwana anatenda. Kana atia ya andũ a Ngai. Mukono Teresa, Si beta tuwe watu hata 70, hata 50, hata 30. Eh? Lakini ni wale watu ambao wataingia katika neno la Bwana na kuzama ndani yake, na katika kusanyiko na kongamano ya walio hai tutaingia. Bora nikudanganye kwa nini? Wakati ambapo utatulia na kusema sasa mimi naitwa Conqueror Kimoda, ni mimi najua kunyang'anya watu pesa zao, ni mimi najua kuwakon, ni mimi najua kufanya, ni mimi najua kutoa unabii wa uongo, ni mimi najua kufanya na kutenda na kulele. Wacha nikwambie, utakapofikiria umetulia ukule hiyo mali, hautaikula, utakufa kabla ya wakati wako. Hata kama wewe ni mwanasiasa unanisikiliza hapa, hata kama wewe ni mwanasiasa unapewa pesa ya CDF ufanyie raia kazi, ufanyie Wakenya kazi, wacha nikwambie, hiyo pesa unakula, unaweka kwa tumbo kabla ya kutulia na kununua magari ya kifahari. Sikudanganyi, sikudanganyi, utalala na hautaamka siku moja. Mungu hana mchezo. Our God is so faithful. Na hapa wale wakubwa wakubwa, wale wahubiri wakubwa wakubwa wanaopata fursa ya kuhubiri kwenye mikutano mikubwa mikubwa hawawezi wakahubiri wanasiasa wakiwa hapo, sababu hawatagongwa kitu. Mimi sitaki mnigonge hiyo kitu yenu, kaa nayo, kaa nayo, nĩngũma na ngũri. Amen. Hey, si mtu aseme amina. Si mtu aseme amen. Nataka nikuambie, nataka nikutie nguvu, nataka nikuambie ya kwamba hawatapata amani. Si tumesoma na wewe Isaiah 33. Usifikiri ya kwamba Mungu haoni, anaona. Na usifikiri ya kwamba Mungu hajui ulinyang'anywa, anajua. Na anajua mkunyang'anyi. Baka alijua, alibadilisha majina Facebook, akabadilisha kila mahali. Hauwezi ukamuaccess, atakutafuta. Maana maandiko inasema utakapotulia na kufikiria kwamba umepata amani, hapo ndipo kichozi chako kitakapoanza. Hapo ndipo machozi yatakapoanza. Si ulidunga msichana mimba ukatupa? Chunga sana usikose mtoto maisha yako yote. Chunga vile ambavyo huyo msichana aliteseka akilea huyo mtoto, vile aliteseka akilea huyo mtoto. Wasichana wengine tuko hapa very young, wamama wengine tuko nao hapa very young. Mliwadanganya nitakuoa, nyenyenye nyenyenyenye, akajitoa mwili wake kwa kukuamini wewe. Unazunguka, maisha yako ni mazuri, unazunguka, unatembea huku barabarani, anaenda mpaka kazi Warabuni, anaenda kazi mpaka mbali sana, watoto wake wakule, ili hali wewe unazunguka ukikondoa macho. Wacha nikwambie, wakati ambapo utasema kau ndakaihũririe rĩmwe, kau ndakaihũririe niĩ ndirĩ wana, miguu yakwa ndĩhĩtagia. Wakati huo utakapojigonga kifua na kusema nimeweza, wacha nikwambie, machozi, maombolezo itaanza siku hiyo. Ndukanecirie nĩ kwĩhia tũtangĩhia na nĩ kwagana tũtangĩagana, nĩ gwĩtigĩra twĩtigĩrĩte revenge ya Ngai, tondũ rĩrĩa akarĩhĩria ona toko tũtikahihia, tũgoka tũthiĩtwo na ithuĩ. Ndiposa tuko na kitu inaitwa conscience, na hiyo ndio Wakristo wengi wamekosa. Liza K. James, hiyo ndio kitu wengi watu hawana. Wacha kujigamba, usifikiri umeshinda sana, usijione sana. Rudisha mali ya watu, tafuta amani na watu. Mtu anapotoa shilingi 100,000 akupe shilingi 30, shilingi 30,000, shilingi 20,000, anakuaminia sana, anakuaminia sana. Na wewe kumbe akili yako ni kupokonya. Mungu hatakubali uendelee kupokonya, ili hali wakati utakaposema ya kwamba nimetulia, hapo ndipo kilio na machozi yako yatakapoanza. Mtu aseme amen. Haleluya. Anasema hivi, oh, this is wonderful. Hey, anasema wewe utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutenda hila wewe. Hey, hey. Oh my God.
May you help me, O Lord. Kwa hivyo mauchungu zile zote ambazo tunazifanya watu wengine wakazipita, pia sisi tutazipita. And that's why I tell you, kama uko na mama, usizoee kutukana mama. Kama uko na baba, usizoee kutukana baba. Kile ambacho umeona watu wengi wanapita shida, na unasikia hadithi katika kijiji cha kwenu, unasikia kijana fulani baba yake alikufa na pombe na watoto wake wamefuata hiyo pombe. Hebu angalia sana kama kuna mama moja nilikwambia alikuwa anauza chang'aa hapa Kithogoro. Wale watu wanajua Kithogoro. Alikuwa anauza chang'aa sana. Nauzia watoto chang'aa, nauzia watoto chang'aa. Hata mimi nilionja siku moja. Najua ni vizuri kuongea ukweli. Wakati tumemaliza darasa la 8 tumetahirishwa. Tukaenda Kithogoro siku moja. Unajua ile yani kuwa na mioto ya ujana ya tulienda nikaonja. Tulipoenda nikaonja, watoto wa huyo mama walikuwa wanasomea shule za bei sana kwa pesa za kuuzia wale wengine sumu. Na hakuna mtu anamuuliza. Askari wakikuja, pesa wanamwagiwa kama kuku, kama sijui nini. Acha nikwambie, ilifika mahali yule mama akaaga dunia. Watoto walizoea maisha ya juu sana sana. Pesa imekatika. Pesa haipo. Jina halipo. Kukainuka wengine wakaanza kuiuza. Wale wale watoto wa ule mama, na kuambia leo hii ni wao wanapikanga chang'aa. Yani wamepatiwa kazi wa kuweka kuni, wamekunywa mpaka troza, mpaka kiatu hawana. Maana kile ambacho unakipanda utakivuna. Praise the name of the Lord. Kama uko hapa umeokoka, unataka kurithi ufalme wa mbinguni, zoea kutenda malio mema, maana mema hulipwa na wema, mabaya hulipwa na mabaya. Praise the name of the Lord. Wapendwa wa Kristo wenzangu, wale ambao mnamuogopa Bwana, tumeshika safari ya mbinguni. Nataka tuandae kanisa ambalo linamuogopa Bwana, kanisa ambalo linatenda kulingana na mapenzi yake Mesia aliyetuumba. Tuachane na shida na matatizo, maana tukipandacho tutakivuna. Je, unakipanda nini wakati ambapo uko hai? What are you planting? Ulitenda hila bila kutendewa hila. Kafikiria kwamba umeingia katika merikebu ya ushindi. La hasha, haikuwa merikebu ya ushindi. Haya majina yote ambayo mna madeni, nataka siku ya leo, kwa sababu ni siku ya maombi, ni siku ya kufunga, tunaomba kitu kimoja, ya kwamba Baba mwenye kulipisha, kabla ifike saa 12 wakati wa kumaliza maombi, tutaenda mbele za Bwana. Hiyo ndiyo kitu tumebakisha kuombea, ya kwamba Baba, lipishia wapendwa hao madeni yao, waitishie mashamba zao, waitishie watoto wao, waitishie vitu vyao vilitekwa nyara. Tunakosa wenye, tunaomba wenye kuwatenda maovu haya wasije wakapata amani. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Tuge amen mundu wa Ngai. Amen. Kumekuwa kumoto, eh? Kumekuwa kumoto. Kuna watu walikuwa nataka nikuja niseme nini, pokea. Wangapi wanasema pastor, hiyo njia tumepita iko sawa? How many of you? Mimi huwa nakuhubiria pia najihubiria. Kabla nikuhubiria huwa namwambia Bwana, Eunice Achieng, kabla nikuhubiria huwa namwambia Bwana, nataka neno hilo linihubirie mimi nikiwa mtu wa kwanza. Ni wangapi wamehisi ya kwamba nitabadilika? Nilikuwa na akili na mawazo ya kutenda wengine mabaya. Baba, nimebadilika.
How many of you? Jaleliai. Wangapi wanasema Baba nimebadilika? Praise the name of the Lord. Oh, wale wanainua mikono Bwana awabariki. Mimi huwa nataka kanisa la Pillar of Heart. Eh? Nataka kanisa la Pillar of Heart. Tukue kanisa ambalo lina mwelekeo. Kanisa ambalo tunapoinua mikono ya mbele za Bwana tunatoa manukato yaliyo mema na manukato yaliyo makamilifu. And that's why tulikuja hapa tukafungua mpaka groups. And I thank God. Bwana awabariki sana. Zile group tulifungua, imagine tulifungua group zaidi ya 20. Na I think kama ni group tatu peke yake active. Hata sijui kama ni tatu kama ni mbili. Zile group tulifungua za maombi, nashukuru sana. Zile group active, watu wamejua kusoma Biblia, watu wamejua kuhubiri, watu wamejua kuomba, watu wamejua interceding. There is fire burning in those groups. Kama group yenyu na Christine Hanson, nimekuona Christine Hanson, unatafutwa sana na group ya kwenu. Wanakutafuta sana wapendwa katika group ile yenu ya WhatsApp. Atukuzwe Bwana. Kama group yenu waje tulitengeneza group. If your group is active, hebu andika hapa active. Kwa sababu nitafanya reshuffle. Kuna group nitafunga na tuweke watu wengine wapi? Emily, is your group active? And Muigai, Hori Mungai, kama group yenu ni active, hebu sema hapa ni active, because mimi nataka kufanya reshuffle. Nataka kuinua kizazi ambacho wakati siko hapa nitapatia leaders wa hizo group, nitawaweka admin wa Pillar of Heart Worldwide Church. Wakati sipo, injili haitasimama hapa. Thank you Mary Mothe, unasema ni active. God bless you. Unasema active na unasema ni group gani? Kama vile Mama John amesema. Anasema Exodus group iko sawa. Fire. Oh hallelujah. Apostle mpo. Mimi nataka kuona active. Masi Njuguna unasema ulitafuta watu ukawakosa. Haya. Eunice Achieng ni no. Haya Masi Njuguna, Apostle group mupo. Pastor, nahitaji namba yako. Namba yangu ya simu ni 0720247136. Hata naona kuna mtu amekupa tayari. Exodus very active. Naomba kuingishwa kwa group ha. Dimere Mweni active. God bless you. Mobi John active. Haya. Mobi John not active. Aha. Apostle group very active. Members confirm as asante. Mimi nilitafuta watu wetu nikawakosa. Timathio active. Oh hallelujah. Wenye nilitext walikataa kureply. Haya Masi Njuguna, hebu nataka mshikane pale na nani na Mobi John. Nitawapatia group saa hii. Na hiyo group nitawapatia mwende muakishe moto wa Roho Mtakatifu. Nataka nione mwingine. Jerry yule favored. Wale ninataja saa hii nataka kuwasikanisha only 10. Mlikubali tu nisikanisha watu 10. Nimesema Masi Njuguna na Mobijo. Ni Masi Njuguna, dauga Masi Njuguna kana dauga. Munikumbushe wapendwa tafadhali. Ya Masi Njuguna, Mobi John, Ruth Uno, wale ninataja tafadhali, wale ninataja, Jerry yule favored, wale ninataja, Ramaana, mshikane sana wale ninataja, mshikane. Haya, Agnes Mwangi, mkifika 10 muniambie. Doreen Williams, mshikane. Lile Lilian, mshikane, mshikane na pia Mary Wamboi. Nafikiri mumefika 10. Those 10, kila siku tutakuwa tukisikanisha watu 10. Na kama unajua ya kwamba hautakuwa active, kindly usiingie kwa hiyo group. Najua tuko na group hapa fire. Na goja mtaona yale mambo Mungu atatenda katika hizo group. Gojeni. Nimesikanisha watu 10 for today. Nikubalishe tu nisikanishe wengine. Those 10 wale nimesikanisha. Wale nimesikanisha. Mase Njuguna, ni wewe nimepatia hiyo kazi. Wale nimetaja mu inbox Mase Njuguna. Shikeni vizuri. Wale watu nimetaja Watu 10 mwende mu inbox, mwende mu inbox Mercy Njuguna, na hiyo grupu yenu nimeipatia jina tena, nimeipatia jina tena Revival, because tuliunda group, watu wakachukulia mzaha, hawataki kuomba, hawataki kushikana, hawataki kuandamana, hawataki nini. Mimi nimesema nitaanzia upya because I have seen a lot of power, na kuna group nataka nitembee, nitakuwa natembea hizo group. I'll be visiting those groups. Wakati mnahubiri, ninakaa kule kando, naona vile mnafanya. Soon and very soon I am starting to do that. Nimeona utukufu. Yes, Mobi John, mumefika 10. Nataka mu inbox Mercy Njuguna tukitoka hapa. Mu inbox Mercy Njuguna. Ile ya kwanza muifutilie mbali, Mercy Njuguna. Ile ya kwanza muifutilie mbali. Muanze group ya maombi. Set your time. Ile mnapiga na room. Kuna kitu inaitwa room. Mnapiga simu ni watu 10 kupitia room. Mnapiga watu 10, mnapiga simu kupitia room. Mnapeana nafasi, mnaomba, mnahubiri, mnatiana nguvu, mnaleta majukumu mnayaombea, mnaleta mahitaji mnayaombea. Wapendwa, you are prophet or your own life. Niliwaambia nataka kuwaundia vitu ambazo hamujawahi wafanya pale mbeleni. Amen. Kwa hivyo Mercy Njuguna, ile grupu ingine nitaunda kesho, nitaanzia na Mugure Kiiru Kivia. Kesho ninaanzia, ama tutengeneze ingine inaitwa Zoom. Asante sana kunikumbusha, ndiposa tusichanganyikiwe. Wacha kwanza tusimamie. Kwa hiyo kesho mnikumbushe, tunaunda group ya watu 10 na tunaanzia na Mugure Kiiru Kivia siku ya kesho. Tutatengeneza group ya watu serious, wengine 10, wengine 10, na wale group mko active, may God bless you. Nimuhotete ngoro yakwa, nimuhotete ngoro yakwa. I have seen something in you. May God bless you. Wacha niombee hiyo group ya revival in Jesus name. Na kutukuza Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa grupu hii tumeunda siku ya leo. Kulikuwa na group, watu wakaitilia mzaha, ikazambaratika. Tumeirudisha tena na ndiposa tumeita revival, ikiongozwa na Mercy Njuguna na wale wote ambao tumewaweka ndani ya grupu hii wakiwa watu 10. Naomba ujasiri juu ya watu hawa, naomba kibali juu ya watu hawa, naomba neema juu ya watu hawa. Baba, utukufu wako ukamiminike juu yao wakati wanapoenda kufungua grupu ya WhatsApp, mahali watakuwa wanaombea mahitaji yao, wanaanza kuhubiri. Kuna wengine hawajawahi hubiri, watajulia mahali pale, kama zile group zingine kama Matthew na Exodus wamekuwa kumechipuka wahubiri. Kila mtu anahubiri na siku yake, anaongoza maombi na siku yake. Hii grupu Baba, kutawaka moto, utainua wainjilisti, utainua wahubiri, utainua intercessors, utainua viongozi wa ibada. Kila mtu atajua karama yake. Baba, nikiwa mtumishi wako, nainua mikono yangu juu kwa nguvu na mafuta ulionimimina, na watangazia baraka juu ya maisha yao. Hawatarudi nyuma, wataendelea, wataendelea. Grupu hii haitakufa, grupu hii haitafifia, grupu hii haitakuwa na vita, itakuwa ni grupu ya kuheshimiana. Waheshimu kiongozi wao ambaye ni Mercy Njuguna, wamuheshimu kila moja kwa mwingine, watii, wanyenyekee na roho wako wafanyie kazi. In Jesus name. Asante kwa ibada ya leo. Tunapoendelea tuinue, tunapoendelea tubariki, tusaidie kushikana. Baba, ni wewe ulitufanya Pillar of Heart Worldwide. We are here because of you. Oh God, we worship you. We exalt you, King of Glory. Asante kwa utukufu wako, asante kwa baraka zako. In Jesus name tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Mambo mengine msije mkayashukulia kwa mzaha, msije mkayachukulia kwa mzaha. Kuna wakati ambapo tunaweza kuwa hatupo hapa, lakini kile ambacho mnakifanya kwa zile group, wapendwa, kitafungua milango na mawazo Ambayo hamujawahi yaona. Haujui ni kwa nini Roho Mtakatifu alinihimiza nitengeneze group za WhatsApp, watu wakutane, watu kumi kumi, wajifunze kusoma neno, wajifunze kuombeana. Utapeli hautapatikana katika maisha yenu, maana mtakuwa katika hali ya kuamini na kusimama vizuri na katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Mbarikiwe na Bwana, ninawapenda sana. I love you so much. May God bless you. Praise the Lord. Wacha niwasajili, halafu tutabarikiwa na Bwana na atatutenda mambo mema na mambo yaliyo ya agano. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136. Mwingine hapa anaitwa Marian Masinjuguna, wale wa Goi, Kwense Kim, Emily Mary Kanyoro, Mary Mbugwa, Apostle Group, asante sana. Teresia Kiarie, Mumbi Jona. Mwingine hapa anaitwa Masinjoro, Marian, Purity Karimi, Dimere Mweni, Jane Joyce, Grace Kim, Penina Monyotha, Alice Wanjiku. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Liza K James. Mary Mwende, asanti sana. Shidan, God bless you so much. Phyllis Maina, asanti sana. Shiko Joro, Wambirio Penny, Sidney Anthony, asanti sana. Jane Joyce, asanti sana. Mwingine hapa anaitwa Masinjoro, God bless you. And Joseph, Mary Mwende, asanti. Kwense Kima, God bless you so much, Kwense Kim. Mwingine hapa anaitwa nani? Hallelujah.